Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu jamaa na marafiki wote tunaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu jamaa na marafiki mnaofuatilia chaneli yetu hii, huu ni wakati au ni wasaa mwingine tena wa kuweza kupeana darasa tofauti tofauti, darasa mbalimbali. Na kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu ametujalia kuleta ni namna gani ya kuvuta, aidha ya kumvuta kama ni mpenzi, ni mchumba, ni mke, ni mume, au mivuto katika biashara, au mvuto katika jambo lolote lile. Basi ni namna gani utatumia mvuto huo, mvuto ambao ni wa masaa, mvuto usiochukua muda mwingi. Mvuto usiochukua muda mwingi ni mvuto wa masaa machache tu ili kuweza kukamilisha lile unalohitaji. Na mvuto huo kama aidha ni masaa ya biashara, basi wewe ndani ya masaa 12 utakuwa ni wa kufanya biashara, alafu ukaunganisha tena masaa 12 utakuwa ni wa kufanya biashara. Lakini ukamuhitaji mtu ndani ya masaa, basi pia mvuto huu unakusudia yale na muhitaji fulani ndani ya masaa kadhaa awe tayari ameshanitafuta, na muhitaji fulani ndani ya masaa kadhaa awe tayari amesharudi katika himaya yangu. Lakini vile vile pia kama ni bosi, kuna jambo lolote linasumbua aidha kwa bosi, basi unaweza ukahitaji kwa makusudio ya kuhitaji nahitaji ndani ya masaa kadhaa bosi huyu awe tayari kashatimiza hili, au nikamvuta juu ya jambo hili na akanisikiliza. Kwa namna yoyote, kwa mazingira yoyote, basi ni rahisi sana kutumia mvuto huu wa masaa. Na kama nilivyoahidi mwanzo, nikasema darasa litakalokuja, litakaloendelea, litakalofuata, basi tutakuja tutaongelea mvuto wa masaa. Leo hii sijakuwa na hiana ndugu zangu, nikasema moja kwa moja niweze kutoa darasa hili, kwani hizi ni elimu na elimu hizi basi ni vizuri tukazisambaza kwa wale wenye shida, ikawa ni njia ya kutatua matatizo yao au ya kutatua shida zao, kwani wengi wao sasa hivi wamekuwa ni wengi wenye kudanganywa, wengi wao sasa hivi wamekuwa ni wengi wenye kufika mahala mbalimbali hali ya kuwa wanafikia stage ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, wakati njia halali zipo ambazo Mwenyezi Mungu ametuonyesha. Tukiwa na shida hii na haja hii, basi tupite huku tutokee huku. Nikasema siku hii ya leo moja kwa moja ni utoe mvuto huu wa masaa, itakuwa ni faida kwa wale wote watakaofuatilia chaneli yetu hii. Lakini pia nimikumbushe ndugu zangu mnaofuatilia chaneli hii, naomba msiache kubonyeza neno subscribe, msiache kubonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kulike ili unapoendelea kufuatilia darasa hili pale utakapo subscribe katika chaneli yetu hii, lakini pia ukalike, basi kuna darasa nyingi ambazo zitakazofuata na zitakuwa ni nzuri, zitakuwa ni nzuri zaidi ya hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Utakuwa unazipata kwa urahisi pale unapo like na kusubscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube na Dua Atiba Asili Mujarabu. Bila shaka muda mwingi huwa nakatisha video nyingi kutokana na mazingira ya dakika na kuwa chache katika video, inakuwa haichukui dakika nyingi. Hivyo basi leo nakimbilia moja kwa moja kwenye mada ili tuweze kuwahi muda wetu. Hii talasimu tunaoliona hapa, talasimu hili ni talasimu la mahaba. Talasimu hili ni talasimu la mahaba. Nikisema la mahaba, Mahaba sio iwe lazima iwe katika hali ya kumpenda mtu. Hata mtu akiipenda biashara yako, hayo pia ni mahaba. Kwa hiyo talasimu hili limesimama katika masuala ya mvuto. Mvuto huo ni wa masaa. Nadhani kama mnavyoona talasimu hili jinsi ilivyo, limelenga vile vile katika hali ya kimasaa. Basi ndivyo ilivyo katika talasimu hii, ndipo makusudio yake yanapofanyika katika kufanya kazi kwa masaa. Nitaanza kuifafanua talasimu hili ndugu zangu mnaofuatilia channel yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Kwanza naanza kuifafanua hii talasimu hapa mnayoiona. Naanza kuifafanua ni kwa namna gani, ni kwa njia gani utaweza kuitumia, utasoma nini, utafanya nini ili kuweza kukamilisha talasimu hii iwe yenye kufanya kazi kwa hayo masaa ambayo tunayotarajia au kwa muda huo wa masaa. Jambo la kwanza, kama kuna mtu aidha anakuchukia au kuna mtu aidha mmegombana, basi unaweza ukatumia talasimu hili la masaa ukamvuta kwa haraka zaidi, kama unahitaji au unahitaji uhitaji wake wa kumvuta kwa haraka zaidi, basi unaweza ukatumia talasimu hili kuweza kumvuta mtu huyo tena kuja kwa haraka zaidi. Watumia njia gani ya kumvuta talasimu hili? Kwanza talasimu hili utachukua ubani zuhura na ubani maka. Ukishachukua ubani zuhura na ubani maka, utachukua na ubani mashtaka, utachanganya vyote pamoja. Ubani maka, ubani mashtaka na ubani zuhura, utachanganya vyote pamoja, alafu utaelekea kibla ukiwa umekaa kama hivi. Kisha unachukua talasimu lako unaliweka mbele yako, kisha una moto ule pia unauweka pale mbele, alafu unachukua ubani ambazo tayari umeshazichanganya, ziko aina tatu za ubani. Unashika ubani, unaongea haja zako, unaongea shida zako juu ya huyo mtu unahitaji kumvuta kwa masaa. Nahitaji kutokea saa fulani mpaka saa fulani fulani, umeshanitafuta, umeshakuja, umeshatimiza huyo ahadi na kadhalika. Basi baada ya mazingira hayo unachoma ule ubani baada ya kunuia. Ukishanuia ukachoma ule ubani, utaichukua talasimu, utalishika na mkono wa kushoto utakuwa unalifukiza, lakini pia utakuwa na tasbihi ambayo itakayokuwa inafanya kazi katika kutaja hili jina la Mwenyezi Mungu nitakayolitaja. Jina hili litakuwa lina nguvu ya kuitia nguvu talasimu hii kuweza kutimiza zile haja zako au ile jambo lako unalolihitaji insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa nadhani tasbihi kama hii mnavyoiona, hii tasbihi huwa katika kumtaja Mwenyezi Mungu, basi inakuwa inakurahisishia hata kama ukataka kutaja jina la Mwenyezi Mungu mara 10,000 inakuwa ni rahisi unapokuwa na tasbihi kama hizi, basi inakuwa ni rahisi sana katika hali ya kutembea. Hivyo basi hata ukasema nataja jina hili la Mwenyezi Mungu mara 20,000, basi pia kwako inakuwa ni rahisi zaidi. Sasa tukirudi kwenye upande wetu huu hapa wa hii talasimu, hii talasimu jinsi ilivyo, ni dua gani au ni jina gani la Mwenyezi Mungu utalitaja wakati muda huo ushachoma ubani na kadhalika. Utasoma ya wadudu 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 dudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu. Utasoma mara 1000 ya wadudu mara 1000. Utasoma ya wadudu mara 1000. Huku unakuwa unaendelea, unachukua ubani unachoma pale, unafukiza, huku unaendelea kusoma baada ya kunuia manuizi yako. Lakini katika 1000 hizo kila unapofika 100 unanuia tena kumuita yule mtu kwa masaa. Kwa hiyo fulani nakuita kwa haraka kwa masaa haya utimize hili, unitafute, ufanye hivi. Basi utakuwa unanuia kama hivyo. Aidha awe ni bosi, aidha awe ni bosi, aidha iwe ni biashara, aidha awe mpenzi, aidha awe mchumba. Basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukatumia talasimu hiyo Kupitia dua hiyo, kupitia mazingira hayo na taratibu hizo. Assalamu alaikum.